Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Katika sehemu ambazo kwamba si mzuri kuswali ni mtu kuswali njiani, na wakati wa jua hapa njiani kutahitaji watu kupita, lakini ni njia haipitwi. Inakuwa si uzuri kuswali ikiwa ile njia unajua kuna watu watahitaji kupita, kwa sababu utawawekea dharubu. Kila mtu ataka kupita hawezi, kwa sababu wewe waswali. Lakini ikiwa wajua njia yenyewe haipitwi, au ni kwa kutokea kwa bahati mbaya mtu mpaka anapopita, haina neno. Lakini ikiwa ni njia imezoelewa, si uzuri kuswali sehemu kama hiyo. Kadhalika katika sehemu ambayo kwamba si nzuri kuswali ni kanisa, kuswali ndani ya kanisa. Na hapa tuelewe kwa makini, kanisa halina makosa kama kanisa. Kanisa halina makosa kama kanisa, lakini makosa yanayopatikana kwa itikadi zetu. Hatujawaambia wendao kanisani nyinyi ni wabaya. Sisi kwa itikadi zetu. Kama wao itikadi yao wataka sisi pia tuingie kanisani badala ya kuingia msikitini. Sisi twaona ile ibada wanaoitahidi wao ni ibada, kwetu si ibada. Na wao pia hawakubali hii ibada tunaoitakidi sisi kwetu ndiyo ibada, hawaitakidi. Na dalili ingekuwa wao waitakidi ibada yetu, wangefanya ile ile kanisani, wakawa tatizo ni msikiti tu, si kanisa. Tatizo ni msikiti, si ibada. Lakini na wao wangeabudu kama sisi. Lakini kwa kuwa wao ibada yao ni nyingine, imekuwa tofauti yetu sisi na wao ni katika ile ibada wanaoiabudu. Na hapa napenda kutanabahisha, tusiwe haraka kukodisha watu nyumba. Mwelewe mtu, kama wewe wasema nyumba yangu sitaki kupigiwa misumari, sitaki, pia angalia nyumba yako itafanyiwa ibada gani ndani. Naweza kukodisha watu mara wakaweka masanamu ndani, mara ukasikia kwaya ndani, kisha ulalamike usema sikujua. Jua kuanzia mwanzo. Mara ukasikia zunguo hulijui la nani, Bwana Mungu, Bwana Yesu, Bwana sijui nani, Bwana sijui nani. La, sisi hatuitukani ibada yao, twaiheshimu ibada yao, lakini hatuikubali ibada yao. Tuelewe, mimi nakariri sana, haimaanishi kukiheshimu kitu ni uwa umekikubali. Waheshimu ni maoni yake, lakini hatuikubali ibada yao. Na Saidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, wakati walipoiftahi Baitul Muqaddas, aliingia kanisani akasema hivi, lau sikuogopa kuwa Waislamu watasema hili kanisa limebadilishwa kuwa msikiti, ningeswali hapa kanisani, lakini naogopa nikiswali jamaa watawapokonya wenye kanisa, Mayahudi watawapokonya kanisa lao. Kanisa ni sehemu wanaoabudu Mayahudi. Kisha kuna bia, sinagogi ni sehemu wanaoabudu Manaswara. Asli ya kanisa ni jengo la Mayahudi. Wasokuwa Mayahudi sehemu yao ya kuabudu yaitwa bia Kiarabu. Mwenyezi Mungu asemaje? Lahuddimat sawami'u wa bi'un. Umefahamu? Amezitaja zile sehemu za kuabudiwa. Pia si uzuri kuswali, si uzuri kuswali. Itabaki swala, je, yafaa kuchangia kanisa? Haifai. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi itikadi yetu yanayofanyika kanisani hayamridhishi Allah. Ni kama kumchangia mtu ataka kujenga guest house ya short time. Itikadi yetu short time haifai. Wewe yu hapa mahala watu huja kupigana short time, haifai.
Suala litabaki lingine. Je, yafaa kwenda kanisani kutoa muhadhara? Naam, yafaa. Yaani lao mimi nimealikwa nende nikazungumzie umuhimu wa Uislamu kanisani, haina tatizo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, lau du'itu ila qura'in wa dhira'in la ajabtu, mahala popote, yani mimi lao nikaitwa naweza kwenda kubalighisha dawa ya Mwenyezi Mungu, nitakwenda, sikatai. So mimi sikualikwa ibada wala sikualikwa harusi, nimealikwa kufanya nini? Dawa ila Allah. Haina neno. Dawa haina sehemu, popote yatakiwa tuwe ni duatun ila Allah, popote, garini. Sisi la yetu, mtu akiwa msikitini ndo atakapewe dawa. Ukimpa dawa garini, kwambia jamani, ni basi paka magarini. Wakristo tushinda. Wakristo zunguka na matukutuku, zungumza na magari, wakatangaza feri pale, utamwona mmoja amesimama, Bwana Yesu sijui nini nini. Hujali kumkuta Muislamu pale amesimama, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi dawa mpaka uingie msikitini, asioingia msikitini hapati dawa, haitakiwi namna hiyo. Kwa hiyo katika sehemu ambazo kwamba si uzuri kuswali ni kwenye kanisa, na katika sehemu ambazo kwamba hazitakiwi zipambane kanisa na msikiti, kwa sababu weza kuongana masauti kama hili kanisa lililoko pembeni mwetu. Kwanza hili kanisa hili lililoko pembeni mwetu hata hujui kanisa la nini, saa zote ni ngoma, ni watu hula rege tu, watu wa nyimbo tu, wasikii na Mungu wao ni nyimbo tu, na hawaheshimu. Hata sisi tukiwa twaswali wao wamezifungua nyimbo. Ilikuwa wataka watu heshimu wakati wa kuswali angalau wazime. Ni makosa. Na asli msikiti ulikuwa zamani kuliko lile kanisa. Asli si kanisa lile. Na sisi Waislamu tumekuwa mpaka mtu akitaka kushuka shibu humwambia mwenye matatu shusha kanisani. Kwa nini tutaje makanisa? Mwambie shushe mahali, usilitaje kanisa mpaka tutaje makanisa. Walipokuwa wajanja mahodari, Fontanella pale umekuwa mpaka useme kanisani. Nan Fontanella maarufu Fontanella. Hapa shibu iko mbele kushinda hilo jumba bovu hilo. Manake hawa watu wa kanisa hili la hapa ni katika watu hawana kuheshimu dini. Ilikuwa wakati wa dhuhuri wanajua watu waswali wapunguze mziki. Wao ni miziki tu saa zote saa zote, si sawa. Wajua hakuna kitu muhimu katika maisha kama nyumba za ibada kuheshimiana. Nyumba za ibada zikiheshimiana, amani hupatikana. Nyumba za ibada zikiwa hazina heshima ni hatari sana, kwa sababu kila mmoja ana hamu na nyumba yake ya ibada, hataki ivundiwe heshima. Kwa hiyo kuswali kwenye kanisa si makosa, kwa sababu twaelezea tena, tatizo si lile jengo, tatizo ni yafanyikao katika yale jengo. Mathalan, hakuna misikiti watu hutiwa chuki wakawatukia watu wenzao wenye msikiti mwingine. Sasa kweli huu ni msikiti wafanya kazi ya msikiti? La, msikiti ni kila sehemu ambayo kwamba imewekwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kazi yake ni kuwapendekeza waja wa Mungu, wawaheshimu waja wa Mungu. Lakini wewe msikiti wako ni kutukana watu tu, msikiti wako ni kuwakufurisha watu tu, msikiti wako ni kutoa watu kwenye imani tu. Akhi, msikiti gani huu? Mtume aliamrishwa avunde msikiti na auchome msikiti. Mpaka kwenye Qur'ani imetajwa, walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran. Ona, ule msikiti ulivunjwa, hakutosheka kuuvunja, baada ya kuuvunja akaupiga moto, kwamba huu hata athari yake haifai kupatikana. Na leo lao ingekuweko Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna misikiti mengi ingepigwa moto, sababu haina kazi ila kuleta utesi tu, kuleta uadui. Misikiti haijajaliwa kusilimisha watu, kazi yake ni kukufurisha watu. Sasa hii kazi misikiti afanya kazi ya ibilisi wala kufanya kazi ya Mtume? Mtume kazi yake kusilimisha, wewe msikiti wako kazi yako kukufurisha. Hatari hii misikiti. Nasallallahu salama wa talaf. Huyasikia msikiti ule ameingia mtu ataka kusilimu, Bali kuna mtu ameingia kuswali ameambiwa we kila endao kwenye kuswali msikiti fulani kafiri, mushriki. La haula wala quwwata. Sasa mushriki atakuja msikitini? Na kama mushriki amekuja msikitini ameshatubia, sasa ni kumhukumu tena? Mtu amekuja kwa Mungu, aja msikitini huja kutafuta dhambi, aja huko msikitini huja kutafuta toba. Yale aliyoyafanya akashikana tasbihi kuyua wakati ukorofi ulipokuwa mwingi, sasa ameingia msikitini ushishe na tasbihi kutaka toba. Ndio kazi ya msikiti. Sasa wewe watu bado wako msikitini, wewe wadhania mabaya, la haula wala quwwata. Sasa walioko msikitini wadhania mabaya, walioko Casablanca utawafanya nini? Kwa hiyo ni muhimu pia hii misikiti watu wajue kazi yake. Wasione misikiti imewekwa kazi ya kuswali. La, misikiti ina dori kubwa zaidi ya kuswali. Msikiti Mtume swalla sallam mambo yake yote, msikiti wa Mtume ndio ilikuwa mahala pa kuzungumza financial, ndio mahala pa kuzungumziwa medical, mahala pa kuzungumziwa environment, mahala pa kuzungumziwa business, mahala pa kuzungumziwa strategies za dawa. Ilikuwa kila mambo yakifanywa msikitini. Hakuna university, hakuna college, hakuna baba baba baba, hakuna lolote. Yote yamezuka baadaye. Na kama misikiti hakuna, misikiti iko. Misikiti ndio ilijenga watu imani. Watu walisoma chini, wakawa na tawadhui. Walipowekwa kwenye madeski walijoinua kifua namna hiyo. Waliposoma chini walikuwa wanyonge. Si tumesoma mpaka kumaliza system ya madrasa kwenye jamvi. Waliua jamvi wewe? Ehe. Jamvi waliua? Tumesoma kwenye jamvi. Sikuwahi kusoma kwenye madeksi mimi maisha yangu. Mmekwenda Yemen nimesoma miaka 5 nikikaa chini. Nikipiga goti mbele ya Sheikh. Leo watu watakwenda kusoma juu juu, wakija shingo ziko juu juu. Hawajui kukaa chini. Kule kukaa chini ni moja katika sistimu yake ni kukuvunja wewe kile kiwi, ile kibri, ile tarafui, kujiona uko juu juu. Wewe jiona siku zote uko chini tu. Katika sehemu ambayo kwamba si uzuri kuswali ni juu ya Alkaba. Lakini hata nikakwambia ni uzuri utapata hiyo nafasi. Licha kupanda juu, kuigusa hupati. Kuigusa Alkaba si mchezo baba. Na pia nataka kuwatanabahisha jambo moja. Kugusa Alkaba ni jambo zuri, lakini kumuudhi mwenzako ni jambo baya. Acha baya, acha zuri kwa ajili ya kutofanya baya. Henda wewe ukagusa Alkaba ukakosa mambo mazuri yote kwa kumuudhi mwenzako. Manake pale kuna watu hawana imani, pigana vikumbo kweli kweli, wengine wakatolewa choo kiwiti. Sasa afadhali wewe angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati wa hajatul wadai alishiria fimbo kisha akaibusu ile fimbo, kwani hataki kugusa Alkaba, lakini aliona zahma hizi kutaumizano hapa, mimi nikashiria fimbo, akaibusu fimbo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wewe ikiwa hukupata kuigusa hutokosa kuishiria. Shiria kama bwana Mtume, si wataka sunna Mtume, shiria basi tosha. Na lazima niiguse. Hehe, alikwambia lazima uguse nani? Kadhalika kuswali katika sehemu ya maji za gari, kumbe maji ndo yaja sasa, kuja chukulia mbali. Siku zote yale maji ukiona yaja jua kuna mingine bado huko hayajashuka. Sasa ni karaha kuswali sehemu na kuna mvua imenyesha na watarajia pengine kuna maji hapa, kawaida yafanya nini? Yapita. He. Manake vitu viwili mtu hawezi kupambana navyo, nguvu ya maji na nguvu ya upepo. Nguvu ya maji hakuna weza kuyazuilia, na nguvu ya upepo. Hivi ni vitu hatari sana, na ndio vitu viwili ambao Mungu huangamiza nao watu, maji na upepo. Maji yakija yale hayana swala ya Mtume, na upepo. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Farsalna alaihim rihan, semaje ile aya? Wa amma adu fauliku Wa amma Thamudu, semaje ile, mbona hizi aya nazo mara ushopoka, hakuna palo. Birihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin khusuma. Unaona upepo siku 8 na masiku 7, pepo vuma tu. Naona kule Amerika zimbunga zimekuja zimeweka mange mbange, kimbunga tu kile, hakuna nyukulia wala nini, kimbunga tu basi, kimbunga basi. Brr. Mungu hana haraka, huonesha mfano tu katika kijiji kidogo. Hai, ingekuja kwenye majumba ya ghorofa ile kungekuwaje kweli? Pata nkushike. Pata nkushike. Hapa siku moja kulitetema ardhi hapa Mombasa. Watu wote walishuka chini. Sasa mkishuka chini zile nyumba zikishuka si ndo zimewashukia? Kwa matezo. Watu wamekaa kitandani, wana kitanda kuku. Kila mmoja pata potea. Wengine walisahau watoto juu. Sasa na maneno taa zizime, hakuna lifti. We. Mungu atusalim salama. Lakini Mungu mara nyingi hutumia hivi vitu viwili, upepo na maji, na zikipambana pamoja basi hizi hatari zaidi. Naam. As-salatu fi mawdhi'il maks. Si uzuri kuswali sehemu ya kulipia ushuru, mahala pa kutukua tukua ushuru. Ushuru ni haramu katika Uislamu. Ushuru ni kulipia kitu bila ya haki, ndo ushuru. Kinyume na rushwa. Rushwa ni kulipia kitu ambacho kwamba ilikuwa huwezi kukipata lau hungelipia. Malipo sio yake yale, malipo ya zaidi. Yani rushwa ni kila mali yatolewao liibtali haqqin au litahqiqi batilin. Haki ukaifanya batili na batili ukaifanya haki. Lakini haitwi rushwa. Uko barabarani askari amekusimamisha ukampa 50. Kidini haitwi rushwa kwa sababu mimi sina makosa, lakini askari na saa nyingine wana usumbufu. Fungua buti, fungua hili, fungua hili. Akhi, mtanichelewesha mimi, nimechoka nafungua na mabuti saizi, fungua begi, fanye nini? Basi tufungua. Sasa pale ukimpa ile 50 tena ukuombea na dua, Mungu akupeleke salama. Sasa umeona 50 yako imeleta dua, umepata na dua. Umebeba zitu hazifai ukatoa senti, hii ndio yaitwa rushwa. Lakini la, mimi sina chochote nilobeba, ila yake tu kucheleweshwa. Utasimamishwa, utukuliwe muda, wakati, hebu teremka, hebu shuka hapa, hebu angalia hapa, hebu fungua hapa, hebu funga hapa. Sasa hizi zote kutotaka kufungua, mpe chai. Mwingine siku moja ananiambia mimi mzee hatunui chai, kamwambia kwa Azizi Bosi kule Amu kuna hoteli Azizi Bosi ndo kazi yake kuzanya chai. Watu hawafahamu tofauti ya rushwa na ile haitwi rushwa, ile ya kumpa askari tu pale. Na zingine pia tutapambana na hawa ndani wetu hawa kina Kanjo wa kaunti hao. Mesimama tuna gari. Mzee wenda wapi? Wewe hata nende wapi? Mimi unaona barabarani wewe lazima mpaka huyo mimi nenda wapi? Hebu leseni yako. Ya shika. Hana hata leseni. Leseni yao ni ile 50. Ukishakumpa ndo leseni, ndo kila kitu kimekusanya, leseni, kitambulisho. Sasa ile ni kuondoshana, asikusumbue, maanake ni haki yeye aweza kusimamisha akakuuliza, sasa basi bwana, hiyo haki yako hela kidogo. Ingawa pia na wao hawatakii wafanye namna hii. Nyinyi ulipo mishahara, si mtu wate na sisi wenyewe kupata msikitini ni hapa, hakuna haya ukanyosha mkono, hunyosha miguu tu watu. Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri, atuepushe kila.